Bana, kutokea lebo ya Kings Music, speak about msanii K2GA aka Mr Eagle ama Mchizi UK kutokea kipande cha Ukonga jijini Dar es Salaam, the first born kusainiwa chini ya lebo ya Kings Music inayomilikiwa na mtu mzima Ali Kiba. Unafahamu ya kwamba ni muda mrefu kwa msanii K2GA kuwa yupo kimya bila kurelease kazi yake mpya, na bila shaka ilikuwa ni temu ambapo K2GA alikuwa akimpa nafasi bosi wao Ali Kiba aachie ngoma zake back to back, lakini pia kuachia albamu yake mpya ambayo ilitoka official mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021 inayofahamika kwa jina la Only One King. Na mara tu baada ya Ali Kiba kurelease albamu yake mpya ambayo imeonekana kuwa na mapokezi makubwa sana kwa mashabiki zake na kuvuna namba kubwa za streams kwenye platform kama Boomplay pamoja na Audiomack, hatimaye uongozi wa lebo ya Kings Music kupitia official page yao ya Insta wametangaza official kwamba mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka huu wa 2021, ambapo itakuwa ni siku ya Ijumaa ya wiki hii, msanii K2GA aka Mr Eagle ama Mchizi UK atakuwa na jambo lake. So kwa wale mashabiki wote wa K2GA, kaeni mkawakula kupokea EP mpya inayofahamika kama Safari EP ambayo itaachiwa official mnamo Ijumaa ya wiki ya tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka huu wa 2021. Na bila shaka ni kitu ambacho mashabiki wengi kutokea pale Kings Music walikuwa na hamu ya kutaka kumsikia K2GA akirelease kazi zake mpya, na bila shaka Kings Music wameshatoa announcement ya kwamba Ijumaa wiki hii utapokea EP mpya ya K2GA, ambapo humo ndani itakuwa na ngoma kali sana, japokuwa uongozi wa lebo hiyo Kings Music hawajaweka wazi ya kwamba EP hiyo itakuwa na ngoma ngapi humo ndani, lakini wametangaza tu ya kwamba EP hiyo itatoka Ijumaa ya wiki hii na itapatikana kwenye platform zote za kustream muziki, nazungumzia pale Boomplay, Audiomack, YouTube, lakini pia Apple Music, Tidal, Deezer, Mkito, Mdundo na kwenye platform zinginezo. Lakini pia K2GA kupitia official page yake ya Insta amewauliza mashabiki zake, did you miss me, akimaanisha kwamba mmenikumbuka. So kwa wale mafansi wote, endelea kutembelea kurasa za social network za Leba Kings Music, lakini pia kwenye ukurasa maalum wa msanii K2GA, bila shaka mnamo tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 atakuwa na jambo lake, au sio? Lakini pia nimejaribu kupitia maoni ya mashabiki wawili watatu kuangalia wao wanazungumzia vipi kuhusu ujio wa EP mpya ya msanii K2GA aka Mr Eagle kutokea pale kipande cha Ukonga jijini Dar es Salaam, msanii wa kwanza kabisa kusainiwa chini ya lebo ya Kings Music inayomilikiwa na mtu mzima Ali Kiba. Tukianza na huyu anayefahamika kwa jina la Fatuma The Dream, anayekawazi ya kwamba K2GA, tunakupenda sana, mashabiki zako tumekuwa na kiu kwa muda mrefu kutaka kupokea kazi yako mpya, lakini still bado tulikaa tukavumilia, na this time tuna furaha kwamba umetangaza official kwamba unaachia EP yako. Mimi binafsi nitakuwa mtu wa kwanza kuisubiria hiyo EP, usichoke, tunakusubiria. Huyo ni Fatuma. Lakini pia kuna huyu ambaye anakwenda kwa jina la Kiba OG, huyu ni shabiki wa mtu mzima Ali Kiba, anasema kwamba Mr Eagle ama Mchizi UK tumekusubiria kwa hamu. Of course wewe ni miongoni mwa mtu ambaye tunaamini kabisa siku za mbeleni utakuja kuwa mrithi wa lebo ya Kings Music. Huyu binafsi anamtabiria K2GA kwamba atakuja kuwa ndo mrithi wa lebo ya Kings Music mara tu baada ya Alikiba kuachana na shughuli za muziki. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Heli, anaikawase kwamba msanii Mr Eagle tunakusubiria kwa hamu, tunaamini kabisa huwezi kutuangusha na kazi zako tunaamini kabisa zitakuwa ni kali, maana huja kulilizi kazi mbovu. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Kiba Plus 254. Huyu ni shabiki kutokea pale nchini Kenya, anaikawazi ya kwamba huku Kenya Tunakusubiria sana, tunaamini kabisa we ni msanii ambaye unaweza na unajua katika swala nzima la uandishi na uimbaji. Bila shaka hatuna wasiwasi na ujio wa EP yako mpya. Tunaamini kabisa utakuja na EP mpya ambayo itakuwa ni bora sana. So mashabiki wengi kutokea lebo ya Kings Music wamekuwa na hamu na roho zao this time zinasuzika mara tu baada ya uongozi wa lebo ya Kings Music, lakini pia CEO mwenyewe Alikiba kutoa announcement ya kwamba K2GA wiki hii atakuwa na jambo lake. So kwa wale mashabiki wote tukae mkao wa kula kusubiria EP mpya. Bila shaka tunaamini itakuwa ni EP ambayo itakuwa na package ambayo itakuwa ni nzuri kwa audience. Unaamini kabisa kutokea Kings Music, wao binafsi huwa wanapenda kujiita kwamba pale Kings ni chuo cha mziki, kwamba ni sehemu ambapo mziki mzuri unazalishwa. Utakumbuka tu hata kipindi ambapo Alikiba hajaachia albamu yake mpya ya Only One King, aliweka wazi ya kwamba ye binafsi atawapa mashabiki zake kile ambacho wao walikuwa kikihitaji kwa miaka mingi, na utaamini ya kwamba mara tu baada ya Alikiba kurelease albamu yake mpya ya Only One King, of course imekuwa ni album moja bora sana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava, na wadau wengi na mashabiki wametokea kutoa credit zao wakipa nyota 5 hii album ya Only One King ambayo humo ndani imekusanya mikwaju 16 ikiwa na kolabo kadha wa kadha. Na Alikiba of course aliwahi kusisitiza kwamba ye binafsi anafanya Pan African album, album ambayo itawagusa wasanii kutokea maeneo mbalimbali, na ndio kitu ambacho Ali amekifanya katika album yake mpya ya Only One King. Na bila shaka tunaamini hata kwenye EP ya K2GA ya Safari EP, tunaamini kabisa itakuwa ni EP bora kwa sababu ni EP ambayo imepita chini ya ukaguzi na mikono ya msanii Alikiba, ikipigwa na maproducer ambao ni mahiri kabisa kama producer Yogo on the Beat. Tunaamini kabisa humo ndani kutakuwa na mziki mzuri sana. Una mtazamo gani kuhusu ujio wa hii EP mpya ya K2GA ambayo itadondoshwa official mnamo tarehe 10 na noti tarehe 26 ya mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2021? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christboy_TZ. Bye bye, see you next time.